Natoka nilikuwa nakuja kwako.
Mi natoka, alafu kuna mtoto nimetuma hivi na amekaa.
Eh?
Umekutana na ule mtoto wangu Michelle?
Sijamuona, labda alikuwa ashapiga kona.
Amekaa, saa hii ukituma mtoto unaogopa. Unajua venye watoto wanapotea. Ulisikia ule wawili ng'ambo alikuwa anapotea wewe?
Ah, nimesikia by the way kuna watoto kadhaa huku wamepotea potea.
Mm.
Lakini si nilikuwa nakutafuta haki.
Hey, Mama Kameri umeisha siku hizi. Ni nini mbaya?
Si ni stress, stress, stress. Sijui kama ndoa zenu ziko hivyo ama ni yangu tu peke yake.
Nini mbaya? Hebu songea hapa.
We, niko na mengi ya kukwambia. Hata afadhali ningekupata kwako nipatie story nikiwa nimetulia, nikiwa nimeketi. Eh? Like unaona huyo bwanangu, huyo mwanaume amenipea stress.
Mm. Ndio maana siku hizi umeisha hivyo.
Sio kutaka. Unaona? Like amenipea stress, sijui kama ni common ama iko hivyo. Mpaka kwenu ni mimi tu naona labda iko kwangu.
Ah, mi mzee wangu anisumbuangi, lakini kuna brother yangu alikuwa anasumbua bibi yake sana, tukampeleka mahali.
Eh, eh. Mali aje akaombewa.
Sai we, hapana,
Eh.
si maombi, lakini najua pia maombi ni mzuri.
Sasa maombi nimefanya maombi, nimefanya maombi na kesha kuomba, huyu mwanaume achange. Hata ni kama venye naendelea kuomba ndo naona madharau zinazidi kwa nyumba. Like huyu mwanaume ni mtu wa kuniletea mwanamke life kwa nyumba. Mtu anaingia na mwanamke hivi mtu anaingia na mwanamke amemshika mkono anamuita babe ukiwa kwa nyumba.
Hii? Ai,
Hiyo siku ulale kwa kiti, yeye walale na babe wake kwa kitanda. Ai, we.
kwa nini?
Sasa si ni kama amenikosa, sijui nini, unajua nilizaa sasa niko na watoto wanaona ni kama sasa natafuta babe wenye wajazaa.
Ai,
Sasa sijui itakuwa aje. Mi like nimezurura, nimechoka yangu yote. Nimetafuta solution nimekosa.
haki, lakini unajua hiyo imekuwa too much. Unajua hiyo ni madharau, Mama Kameri.
Ya hali ya juu.
Unajua afadhali yule mwanaume anafanya umaraya lakini ujui anafanyia na huko, lakini sasa huyo wako live.
Anafanyia na huko anakuficha. Huyo mwanaume anakuheshimu. Life mimi ndo nakwambia life, na hata huyo mwanamke apige simu akiwa na yeye hapo saa hiyo, ataichukua amuite bebu zake na kuja wanapatana. Si ndio?
Si urogeshe huyu mwanamke, si umurogeshe
Sasa mwanamke ndiye ako na shida ama ni mwanaume ako na shida?
wote, si mwanamke anakujua.
Ananijua na ananipitaga hapo tu kwa kiti, anapita hapo ameenda bedroom.
Sasa kama anakujua, rogesha huyu mwanamke. Wacha nikwambie saa hii, wacha nikwambie Wakameri, usipoamukia ndoa yako, usipoamukia ndoa yako,
Aya, na nikuulize, sasa nimeroga huyo mwanamke, wanawake wajaisha kwa barabara, si ataenda kuja na mwingine?
Si unafunga huyu mwanaume.
Sasa labda useme solution ni huyu mwanaume.
Ndio nasema huyu mwanaume unamfungisha. Kuna mahali unaweza enda afungwe ikuwe ni wako peke yako. Wacha nikwambie na hiyo tuongee polepole. Unaona kwa mama mwingine, mwanaume mwingine anakuanga na huko Kitui ni mwanaume huyo, ukienda kwake hivi shida tu ni pesa 20K huyo tosha,
Eh. Na sasa nikuulize, ngiri 20 hizo afadhali ni mpore.
elfu 20,000 na wewe anakuwa wako hivi.
Eh, eh. Kila akiwa kila mahali anapiga, akili inapiga tu FaMoUs MaRiA, FaMoUs MaRiA, FaMoUs MaRiA.
Hey,
Hiyo imagine hapo umenipea wazo. Na labda na huyu mwanamke mwenye huyu anatembea na yeye anafaa pia apate funzo. Mwanamke anakujaje kwa nyumba anakupita hapo kama ni kwake anaingia. Si huyo pia anakukosa.
kabisa.
Imagine watoto wanamuita daddy daddy tu anapita hata anajifanya hajazaa. Eh, wanaume saa zingine hata. Ama amemkorogea huyo mwanamke pia yeye.
Ai. We sahii wanawake ni wambaya, sahii wanawake ni wangori.
Nakwambia niko na stress mingi. Unajua kitu yenye nitafanya sasa sasa?
Unajua na Mama Kameri unaweza angalia uone ni normal, lakini mambo zingine si normal.
Si kawaida mtu anawezaje pita mtoto amezaa, anamuita daddy daddy, anaenda bedroom akijua ako na bebu wake. Huyo mwanaume hata akikuja kwa nyumba akulangi. Akulangi. Wanakujaga tu ameshiba. Walai.
Ai.
Na anachijiki wanawake tu kama mavazi, kama mavazi hivyo tu. Unajua kitu yenye nitafanya sasa? Venye unaniambia ngiri 20, si niko na namba yako?
Mm. Mm.
Utanidirect. Hiyo ngiri 20 wacha niende, hata kama niyo nitapora. Nitaipata tu.
Na unajua Mama Kameri, afadhali hata ule mwanaume anaficha white kuliko ule anakuonyesha life life, sababu sasa huyo ako na madharau kupita kiasi.
Kuliko mwenye anakuja na kuletea waziwazi. Hali ya juu. Wacha sasa nimejua. Wacha niende. Nitafute hiyo pesa, nikutafute. Si umeniambia huyo mwanaume sasa hata waifikiria jina ingine.
Huyo
Yenye itakuwa inakoka kwa kichwa yake ni jina yangu tu.
hey, huyo ni tosha. Huyo tulipeleka brother yangu kama anaona bibi yake kama mafi, anaona bibi yake kama mafi.
Eh. Sasa nampigiaga magoti.
Nani? Nakwambia saa hii five anakuanga amefika kwa nyumba na akiamuka hivi brother, bibi ya brother yangu anapata pesa kwa meza, anapata pesa, anataka ngiri kila siku, ngiri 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 ngiri.
Mm.
Alikuwa anaenda Friday anarudi Monday.
Sasa hii anakuwa kwa nyumba kila wakati.
Saa hii hata mimi hata juzi bibi ya brother yangu alinipigia simu, huyu mwanaume ni kama amekuwa chizi, anashinda kwa nyumba ni TV tu, TV tu. Nikamwambia tosha.
Aki umenisaidia.
Na wacha nikwambie kama hatungechanuka Huyu mwanamke mwenye alikuwa
Eh, angeendelea kuteseka. Si hata sasa ndo nimeona kama sasa mimi niko na watoto tudogo tutatu nimetupatanisha hivi tupatanisha hivi. Alafu tena mwanaume si siku moja hata huyu mwanamke analeta kwa nyumba siku moja atambeba aende amuoe. Hao watoto nitaacha nao niwapeleke wapi?
We, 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 shauri yako.
Itabidi.
Wewe kwanza kuchanuka.
Kitu yenye nitafanya hata mimi nitafanya hivyo. Wacha niende nitafute hizo pesa nimkoroge. Alafu tena hii mwanamke itakuwa inaniona kama kituo cha polisi. Huyo mwanamke alikuwa anaingia hapo. Atakuwa ananiona kituo cha polisi. Asione mtu mjinga ati nimekaa hapo nimetulia. Juu sasa nimeona kama masaa imepita, nimeacha watoto kwa nyumba peke yao. Alafu tena si ripoti yenye nilikuwa nimekuja sasa nimepata, umenielezea. Na nashukuru sana by the way.
Ni vizuri wa mama kuongea. Unajua sasa kama hatungeongea stress ingekuulia kwa nyumba ama depression.
Ni vizuri. Ingeniua. Alafu tena niache watoto wangu wapi, watoto wawili walai guy.
Ingekuwa. Sasa wewe, Kameri, wacha mimi niangalie mtoto wangu nilituma, hajarudi.
Hajarudi bado by the way. Na yeye kwani anaendaga akicheza?
Wewe kimbia waangalie watoto na hiyo pesa ukinipata si utanibip.
Haya, mwangalie tu. Si niko na namba yako tu nakupigia. Poa, nashukuru.
Haya sawa. Haya na usiambie mtu.
Sawa.
Haya.